Riwaya ya al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi, angalia anavyotuonyesha yeye vazi tupendeze nalo. Anawaambia wanafunzi wanaotafuta ilmu na wale wanaosoma ilmu, ndio wanazuoni wenyewe, ndio mashekhe na maustadhi. Anasema utlubu lilma watazayyanu ma'ahu bilhilm walwiqar watawadhu. Anasema kwamba tafuteni elimu, lakini elimu hii mjipambe nayo, mlifanye ndio vazi lenu linalokupendezesheni kwa upole na kwa heshima. Watawadhau liman tuallimunahu lilma, na vile vile vazi hilo ambalo mtakuwa mmependeza nalo, mnyenyekee nalo kwa wale mnaowafundisha. Yani nyesi wanazuoni, nyesi wasomi, maulama, mashekhe, basi wale mnaowafundisha, hilo ndio vazi lenu, wakutambueni. Watambue kwamba shekhe fulani bwana ni mpole mno, shekhe fulani bwana ana heshima fulani, shekhe fulani bwana hakuna swala ukamuuliza akakujibu kwa jeuri. Shekhe yule ukimuuliza swali lazima atakujibu vizuri, hana majivuno, hana fujo. Hii ndio sifa inatakiwa sisi tupambike nayo, na hii ndio ya muhimu zaidi. Mpaka alimamu anasema watawadhau liman tuallimuna alilma watawadhau liman talabtu minhu alilma, yani kwa maana mwe wanyenyekevu kwa wale ambao mnawafundisha, na vile vile wale ambao mnachukua kwao ilmu, kwa sababu hapa kuna wote sisi tunawaita ni mashekhe. Kawaida sisi katika hauza, mtu akiingia hauza tunamuita shekhe, kwa maana anaenda katika elimu ya dini. Angalia imamu anasema kwa kutuonya, wala takunu ulamaa jabbarin fayadhhabu batilukum bihaqikum, na wala msije mkafikia levo mkawa ni maulamaa, wasomi, mashehe, maustadhi ambao ni majabbarin, yani kwa maana wale majeuri wanaojisikia, wanaojiona, wanaovimba. Msifikie levo hiyo ikafikia, kwa sababu mkifika levo hiyo sasa ile haki yenu itaondoka, kitakachokuwa kinaonekana pale ni ile batili mliokuwa nayo. Yani kwa maana nyingine mtakuwa mmejishusha, hamtofika kokote kwa sababu tu ya kufanya nini? Hamkujipamba na vazi la akhlaq.